Ulishawahi kujiuliza kwamba ex ana maana gani anapokuambia kwamba I deserve better, yani nastahili kitu kikubwa? Unaposikiliza ni hilo neno kwa ex wako, lazima ujiulize maswali haya mawili. Je, ulikuwa unampa thamani anayostahili mtu aliyekuja kuondoka kwa maisha? Au ulikuwa unafanya kitu ambacho mpaka leo kimekufanya uonekane si wa thamani? Kama ulikuwa ni mtu ambaye unanyenyekea, unajishusha, hauna misimamo, haupendezei kuwa ni mtu wa thamani, ina maana ndo maana leo anakwambia I deserve something better. Ina maana wewe sio bora, wewe si wa thamani, wewe haufai kwenye maisha yake, wewe hauna nafasi, wewe ni kitu kidogo ambacho hakina thamani. Ndo maana anataka kitu kizuri, anataka maisha mazuri, anataka kitu cha hadhi zaidi yako. Inapotokea kauli ya hivyo kwenye maisha ya ex wako au mawazo ya ex wako, lazima usichukulie kitu cha kawaida. Jua kuna kitu ndani yako ambacho kimeshuka thamani. Kuna uwezo ndani yako umekosa mwelekeo. Kuna maamuzi kwenye maisha yako hayakuwa sawa. Kuna vitu ambavyo umekuwa umevifanya, unahisi unampenda, unahisi unamfurahisha, unahisi unamvutia, lakini kumbe vimekuwa ni chanzo cha kupoteza ile thamani yako. Inawezekana sawa, ulikuwa unambembeleza, unamnyenyekea, unamuomba, unambembeleza, unamfanyia kila kitu ili mradi afurahi, lakini kumbe kimekuwa ni kitanzi cha kushusha maisha yako, kitanzi cha kushusha ndoto zako, kitanzi cha kuharibu maisha yako. Ana deserve better kwa sababu amekuona wewe huna thamani. Wafanyeje aanze kukuona wewe ni bora na kula anakokimbilia sio bora? Anza kujipenda, anza kujithamini, anza kujifanyia kila kitu kizuri, anza kujitanguliza wewe kwa kila kitu. Usimwaze, usimfikirie, usimhisie, usimwazie. Nataka nikwambie hapa duniani ukiwawazia watu, ukiwahisia watu, ukiwatamani watu, utaishia kutamani na hutopata chochote kwenye maisha. Tamani mbaya, mawazo, wivu ni mbaya, hisia mbaya ni mbaya, fikra mbaya ni mbaya, mawazo yasiyofaa ni mabaya, kujinenea mabaya ni mabaya. Fikra zisizo na misingi kwenye maisha yako zitakukosesha kila kitu kizuri kwenye maisha. Msingi wako pekee wa kupata chochote kizuri kwenye maisha ni kujiwazia mema, kujinenea mema, kujiona mema, kujibariki, kujiona mtu ambaye utapata chochote hata kama kuna vitu vilikimbia kwenye maisha. Nataka nikupe mahesabu ya kumfanya ex aanze kukuona wewe ni bora na ni wa thamani zaidi ya kula anakokimbilia. Ni kumhakikishia kwamba anakokwenda hatupata kitu kizuri. Labda umhakikishie kwamba akiondoka kwako atamisi kitu cha thamani. Wewe sio mtu yule yule, wewe umeshaboresha maisha, wewe umeshapiga hatua, wewe sio mtu ambaye alikuwa hana thamani, wewe ni wa thamani zaidi tu. Hautoweza kumpiga kinanda, hautoweza kutangaza na koni, hautoweza kusema na vipaza sauti kusema sasa nimeboresha maisha yangu, sasa ni mtu bora, sasa ni wa thamani. Hautoweza kufanya hivyo. Zaidi, anza kufanya mabadiliko taratibu kwenye maisha yako. Anza kutumia mitandao ya kijamii kusapoti. Anza kutumia marafiki wapeleke taarifa za mafanikio yako. Anza kuanzisha biashara, kuanzisha huduma, kufanya jambo kwenye maisha, kutokuwa tegemezi, kufanya jambo la msingi, kuboresha maisha yako, kujichakata na kuchakata maisha yako. Usibebe chochote kile ambacho mpaka leo kimekufanya ulie. Ex si kitu usipokipa thamani. Ex ni makapi tu, ex ni piriton tu, ex ni uchafu tu, ex ni kama vumbi tu. Ukiliondoa vumbi utabaki na amani. Ukiliondoa vumbi mafua utopata. Ukiondoa vumbi kichwa hakitojaa kwa sababu ya kosa ile consciousness. Ukiondoa tatizo unapata furaha. Ukilibakiza tatizo unakosa amani. Ex ni tatizo, yafai liondoe ili uwe na amani na maisha yako yatapanda viwango tu. Asante sana. I see you on the next lesson.